Mheshimiwa Sifuna, be careful with your brother Babu Owino. He's not a good person. He can do anything. Kama ni kukula Sifuna, kama unataka ukule na usurvive uishi siku mingi, na mkiwa na babu mahali mkule sahani moja na babu, ugali mboga yote iwekwe mahali pamoja, mahali unaona, na usitoe macho kwa hiyo sahani. Mie you know babu back to the university, babu anacheka na wewe akikuchorea, babu anacheka na wewe anakupangia unapigwa na goons. Babu alikuwa anacheka na watu akiwachorea mabaya. So that's a person that you are today operating with. So be careful when you are around him. Wakati baba aliaga dunia, babu alienda pale Karen kwa baba, na kama amehaya vijana wakaanza kuimba babu babu, na watu wako kwa mazishi. Jamaa ana roho ya utu, familia inaomboleza, yeye anasherekea kwamba baba ameaga dunia, sasa ni babu. Wakati mwili ya baba ilipelekwa pale Kasarani, watu waende kuangalia, wapeane their last respect. Babu aliingia pale na goons wanasumbua, wanataka hata wabebe mwili, eh? Wanaimba babu babu, yani yeye ilikuwa ni kusherekea. Mara hata wangesema baba baba, umelala umetuacha, waomboleze, ilikuwa ni kuimba ni babu babu. Nyayo Stadium wakati kulikuwa na viongozi pale, babu amehaya ka kikundi mahali pale, wakaanza ati babu babu, ati ndiye aitwa apewe nafasi. Wakati wa mazishi amehaya kikundi babu babu, hata hizi marali zenye wanaendanga ameweka tugoons kama 200 pale mbele, wanaimba babu babu babu, yani ilionekana ati kuna numbers. Huyu jamaa ana numbers, ile kitu ako nayo tu ni manamba za simu kwa simu yake. So my brother Sifuna, you can make it with or without Babu Owino. You have the support of the Kenyans and the young people. Wakati walikuwa pale Nyayo Stadium, Babu alikuwa wa kwanza kusherehekea na vijana, akifanya tu mikono unaona hivi babu babu, na watu wanaomboleza kifo cha baba. So wakasema wache waanzishe Linda Mwananchi. Linda Mwananchi walipoianzisha, na najua background ilianza ni wapi na wapi. So ndugu yangu Sifuna nyota yake ikang'aa, kwa sababu the spirit of Baba lives in Sifuna. Sifuna is the modern generation Raila Odinga. So babu hakufurahia, nyota ya babu ikazima, akabaki ni babu bila sababu, kwa sababu hana adabu. So leo hii yeye na Sifuna wakitoka lazima waingie ndege moja, wakikula niliwaambia wakule sahani moja, wakienda rali waingie gari moja, kwa sababu huyu jamaa ako capable ya kutafuta goons vile alipanga Homa Bay. Homa Bay si ati ilikuwa ni kitu imepangwa na kina Wanga, ni yeye alipanga, kwa sababu alienda pale kwa anatembea, babu akaambiwa mazee, hapa iko na wenyewe hapa protocol. Babu alirusha mikono kwenda huko nini, kwa sababu is someone who is arrogant. Kwenda Kisumu akaorganize goons wa disrupt kitu yote, alafu ndio babu akuja kama hero, sasa amesave Sifuna, alafu akaweka mabloga wake kina Obina na wengine kuanza kusema kama sio babu akungefanyika na rally wapi Homa Bay. Sasa goon who doesn't know Babu is the chief goon. University of Nairobi alirecruit vijana goons. Watu wengi hawajai graduate the University of Nairobi, bado wanaendelea kumfuata ni goons. Wengine alipeleka Embakasi East, wakakuwa wanampigia kura, wakati wanamwambia tupe kazi, wale wenye waliinsist wakasema sasa tutakusema vile huko wako jela kama David Osano ambao amewekelewa makesi na wengine wengi, na vijana wengi wa Embakasi East wako jela. So nataka ku advise ndugu yangu Sifuna, be careful with Babu Owino. He's not a good person. He can do anything to make sure he's on top. Leo hii Babu Owino want to become the party leader of their new party, Ukombozi People's Party. Ukombozi People's Party. Orengo also want to become the party leader of Ukombozi People's Party. Why? Babu know very well if he vies for Nairobi governor and he doesn't win the governorship, he will remain to be the party leader with MPs, governors and senators and MCAs. He will benefit and loot from it. They have forgotten that Sifuna is the flag bearer. He should be the party leader. So right now, even Orengo also want to become the party leader. They have been introducing him as a party leader. Now that wameona imekuwa ngumu, Sifuna nyota yake inaendelea kung'aa. Hata Sifuna bila Orengo na Babu bado atang'aa. So wameanza kumblackmail. Wanaenda kwa media, Babu anasema Riggy G for president.
Wanaenda kwa rally wanasema Kalonzo for president. So wako na presidential candidate wao ambaye ni Sifuna, lakini wamemdump.